Hujambo, kama ndo kwanza unajiunga, tunaendelea na kipindi cha Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim na kuletea matangazo haya baada ya kupitia dondoo za magazeti, na sasa tunaendelea zaidi. Kwa hivi sasa ni wasaa wa mada, na kwa mwezi huu mzima ni mambo ya sickle cell. Wataalamu mbalimbali wanatoa elimu kwa sababu ndo mwezi wenyewe huu wa kuendea siku hiyo ya sickle cell ambayo huadhimishwa kila mwaka. Lakini tunapoendea huko, Tanzania inatajwa kuwa ni nchi ya 4 duniani kuwa na wingi wa wagonjwa wa sickle cell. Lakini kwa namna gani basi serikali inaongeza jitihada kupunguza hali hii na uelewa wa watu kuhusiana na masuala haya ya sickle cell? Ninao wageni wangu hapa studio. Ninaye Dr. Deogratias Soka, yeye ni mkurugenzi mtendaji kutoka taasisi ya sickle cell ya magonjwa hayo. Karibu sana. Habari za asubuhi. Hali kadhalika ninaye Jenny Msomi, yeye ni mmoja ya watu ambao wanaishi na ugonjwa huo. Atatupa uzoefu wake na kwa namna gani basi anakabiliana na changamoto ambazo zipo ama zinaelezwa kuhusiana na ugonjwa wa sickle cell. Karibu sana mama. Habari za asubuhi.
Asante sana. Salama.
Kwema. Tuanze na daktari.
Namshukuru Mungu.
Tunafahamu na inaeleweka hivyo kama wengi wafahamu, Tanzania inajulikana ni nchi ya 4 duniani kuwa na wagonjwa wengi wa sickle cell.
Ndio.
Lakini kwa ambaye anafuatilia matangazo haya na hajui, labda tuanzie hapo kufahamu ugonjwa wenyewe, kwa sababu ndo elimu yenyewe tunaianza hapa.
Asante sana. Sickle cell ni ugonjwa ambao ni wa kurithi. Na ugonjwa huu unarithiwa kutoka kwa wazazi wa mtu ambaye amepata ugonjwa, anarithi kutoka kwa wazazi wake wote wawili. Na anaporithi ugonjwa huu anakuwa amerithi vinasaba vya ugonjwa kutoka kwa wazazi wake wote wawili, na anapata ugonjwa wa sickle cell ambao unamsababisha yeye kuwa na chembe nyekundu za damu ambazo sio za kawaida. Kwa kawaida tunavyoona damu ina vitu vinne vikubwa ambavyo ni chembe nyeupe, chembe sahani, chembe nyekundu na kitu kingine kinaitwa plasma, ambayo plasma ndio inafanya damu iweze kumiminika, iwe kama kimiminika. Sasa mtu mwenye sickle cell anakuwa na chembe nyekundu za damu ambazo sio za kawaida.
Ndio.
Za kawaida kwa maana kwamba kwanza kabisa hazina umbile linalofanana na chembe nyekundu zile za kawaida. Kwa kawaida chembe nyekundu za damu zina umbile la kama mduara hivi, lakini watu wenye sickle cell chembe nyekundu za damu za kwao zinakuwa na umbile la kama nusu mwezi, mwezi mchanga, au kama siko, ndio maana inaitwa sickle cell. Lakini utofauti mwingine ni kwamba wao zile chembe nyekundu za kwao haziwezi kuishi kwa ule muda ambao chembe nyekundu za kawaida zinaishi. Kwa kawaida chembe nyekundu za damu zinaishi siku 90 mpaka 120. Lakini mtu mwenye sickle cell chembe nyekundu za kwake za damu zinaishi kwa siku 10 hadi 20 tu. Na mwisho kabisa, kutokana na matatizo hayo, hizi chembe nyekundu za damu za huyu mtu haziwezi kufanya kazi kwa ufasaha kama zile za kawaida. Kwa hiyo ule utendaji kazi wa hizi chembe nyekundu za damu, ambayo kazi kubwa ya chembe nyekundu za damu ni kubeba oxygen kwenye mwili kutoka kwenye mapafu kwenda kwenye viungo vyote vya mwili, vinakuwa inakuwa na upungufu wa utendaji kazi. Kwa hiyo mtu huyo anakuwa na chembe nyekundu ambazo sio za kawaida na mapungufu yake ndio hayo. Na mtu huyu anakuwa ana dalili zifuatazo. Kwanza, kwa sababu amepata ugonjwa amerithi kutoka kwa wazazi, tangu anavyozaliwa anakuwa na ugonjwa, lakini hapati dalili mpaka kufika miezi 4. Kwa hiyo mtoto anapofika miezi 4 ndio anaweza kuanza kupata zile dalili za ugonjwa ambazo ziko nyingi, lakini kubwa kabisa ya kwanza ni maumivu. Maumivu ya viungo vyote vya mwili, japo mara nyingi maumivu yanakuwa kwenye mifupa mirefu. Mifupa mirefu ni mifupa ya mikono na miguu. Lakini sasa unaweza ukafikiria mtoto wa miezi 4 au miezi 6 au miezi 8 hawezi kusema kwamba anasikia maumivu. Kwa hiyo anakuwa mtoto analia sana. Mtoto analia hata akibembelezwa, akinyonyeshwa, anakuwa analia tu na hawezi kusema ana maumivu. Na kama mtoto ana umri chini ya miaka 2, anaweza maumivu hayo yakaambatana na kuvimba kwa vidole vya mikono na vidole vya miguu. Kwa hiyo anapata maumivu. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kama nilivyosema, kwa sababu ya zile haziwezi kuishi siku 90 mpaka 120 kama zingine, inapelekea watu hawa kupata upungufu wa damu. Na upungufu wa damu sasa unapelekea watoto hawa au watu hawa wanakuwa wanaongezewa damu mara kwa mara.
Sawa sawa.
Hiyo ni dalili nyingine kubwa ambayo wanapata watu wenye sickle cell. Lakini pia wanapata homa za mara kwa mara. Homa za mara kwa mara kutokana na kwamba wanapata maambukizi hasa ya bakteria kwa urahisi sana. Kwa hiyo watu hao wenye sickle cell hasa watoto wanakuwa wanapata homa mara kwa mara. Kwa hiyo mtoto anapokuwa na dalili hizi pamoja na dalili zingine za upungufu wa damu kama kuwa mweupe sana kwenye macho au kuwa na njano kidogo machoni, pia anaweza akawa na bandama imeongezeka, basi mara nyingi inabidi kufikiria mtoto anaweza akawa na ugonjwa huu wa sickle cell. Yeah.
Sawa. Asante daktari, unaona umeenda moja kwa moja kuelezea hiyo maana ya sickle cell pamoja na kutuelezea dalili zake. Tutakuja tutarejea kwako daktari huyo. Dada Jeni, naona umeishi nao ugonjwa huu.
Ndio,
Hebu tuwaeleze watu uzoefu wako kuhusiana na mazingira ambayo mpaka umefikia umri huu. Haikuwa rahisi.
ni kweli. Haikuwa rahisi ndugu mtangazaji. Ni changamoto nyingi ambazo napitia. Japo nimegundua nikiwa na sickle cell, nikiwa na miaka 22. Lakini hizo dalili zote ambazo dokta ameelezea nilikuwa nazo. Kwamba wakati na miezi 6 wazazi wangu wanaeleza kwamba nilikuwa na hizo dalili za kuvimba mikono, vidole vya mikono, vidole vya miguu na hizo homa za mara kwa mara, na hata nimekuwa na changamoto hiyo, yani muda mrefu sana, na yani kwa mfano unaweza ukawa wiki mzima, wiki mgonjwa, wiki mzima, wiki mgonjwa.
Ndiyo.
Changamoto hizo na nimeendelea kuwa nazo, lakini pamoja na changamoto zote hizo za kuumwa na nini, lakini niliweza kutimiza majukumu yangu kama kawaida. Shule nimesoma vizuri, japo hivyo unaenda shule huku unaumwa, mpaka ikafikia umri wa kuolewa nikaolewa, na hata sasa ni mama na pia ni mke, mama wa watoto watatu. Ndio.
Sawa sawa. Na asante sana kwa kutueleza uzoefu wako kupitia historia hiyo ya maisha yako, japo kwa muhtasari tu. Kuna hali yoyote ya unyanyapaa ulikumbana nayo?
Binafsi nilikuwa nikisikia sikia tu kwa baadhi ya wanafamilia wakisema kaka ameoa mwanamke mgonjwa na nini, lakini kuna baadhi wengine wanafamilia wa karibu walilipokea vizuri tu, hata wakawa wako karibu sana na mimi. Kwa mfano kuna kipindi unakuwa kipindi cha ujauzito, unajua sisi tunakuwa na complication nyingi sana. Lakini upande wa mume wangu, wifi zangu walikuwa karibu na mimi sana na kunisaidia kwa namna yote ile na kuhakikisha nakuwa niko vizuri.
Sawa sawa.
Na kwa kuwa mimi ni mgonjwa, ni tuseme ni shujaa wa sickle cell, huwa sifichi hali yangu. Mtu yoyote wa karibu yangu lazima napenda kumfahamisha hali yangu.
Sawa. Daktari, tuje kwako. Takwimu zinaonyeshaje? Tunaongeza idadi inaendelea kuongezeka ama tunapungua?
Kwanza niseme kwamba kama ulivyosema wakati unatambulisha kipindi, Tanzania ni nchi ambayo mojawapo ya nchi duniani zenye wagonjwa wengi wa sickle cell, kwa sababu tunashika namba 4. Tunazifuatia nchi za Nigeria, India na Congo. Na sisi ndio wanne. Na hapa nchini kila mwaka inakadiriwa kwamba watoto 11,000 wanazaliwa na ugonjwa wa sickle cell duniani. Na tunakadiria tuna wagonjwa zaidi ya 200,000 nchini Tanzania wenye sickle cell. Na sickle cell inachangia kwa kiasi kikubwa sana kwa idadi ya watoto wanaofariki, watoto wenye umri chini ya miaka 5. Unajua kwenye zile takwimu muhimu za afya, mojawapo ya takwimu muhimu ni takwimu ya idadi ya watoto wanaofariki chini ya miaka 5. Tunaita under 5 mortality. Kwa hiyo sickle cell inachangia asilimia 6.7 Kwa vifo hivyo vya watoto nchini Tanzania. Lakini takwimu nyingine ya msingi sana ni takwimu ya watu wenye vinasaba vya sickle cell. Unajua tunavyoongelea sickle cell kuna makundi matatu ya watu. Kuna kundi la watu la kwanza ni watu ambao hawana vinasaba vya sickle cell. Hawa ni watu wa kawaida. Alafu kuna kundi la pili ambalo ni watu ambao wana kinasaba, wamerithi kinasaba kutoka kwa mzazi mmoja. Hawa ni tunawaita wabebaji au carriers. Hawa wana kinasaba lakini hawana ugonjwa wa sickle cell. Alafu kundi la mwisho ndio kundi la wagonjwa wa sickle cell. Sasa lile kundi la watu wenye vinasaba au carriers lina idadi kubwa sana kwa Tanzania. Kuna asilimia 15 mpaka 20 ya wananchi wa Tanzania wana vinasaba vya ugonjwa wa sickle cell. Maana yake ni kwamba asilimia 15 hadi 20 ya Watanzania wana uwezekano wa kupata watoto wenye ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo sasa ndio maana ni muhimu sana kwa jamii kupata uelewa juu ya ugonjwa huu, kwa sababu kwa kujua hivyo wanaweza wakasaidia kwenye kukinga kuongezeka kwa watoto wenye sickle cell. Kwa sababu ikitokea mtu amejijua kama ana kinasaba cha sickle cell, maana yake ni kwamba anatakiwa wakati wa kuanza familia au wakati wa kupata mtoto ajitahidi aanze familia na mtu mwenye kinasaba cha sickle cell, kwa sababu kwa kufanya hivyo wana uwezekano wa kupata mtoto mwenye sickle cell. Yeah.
Sawa sawa, dada Jane, umetueleza hali uliokuwa nayo na ulibainika ukiwa na umri wa miaka 21.
Yeah.
Hapo nyuma ulikuwa maumivu yale ambayo yameeleza daktari pale, hukuona hizo dalili?
Dalili zilikuwepo kama nilivyokuambia kwamba nilikuwa naumwa tena sana tu, ila nilikuwa naambiwa kwamba nina homa ya mifupa. Na hata nilipokuwa na umri wa miaka 18 nafikiri, nimemaliza kidato cha 4 nasubiria matokeo, ilikuwa Disemba. Yaani nilipata maumivu ambayo yalipelekea ndani ya miezi miwili nilikuwa siwezi kufanya chochote. Yaani miguu ikawa haina nguvu kabisa. Kwa hiyo nilikuwa sitembei miezi miwili.
Miezi miwili uko ndani.
Nahudumiwa tu. Yaani hata kuogeshwa kila kitu, nasaidiwa. Baadaye baada ya miezi miwili nikarecover, nikawa niko vizuri. Kwa hiyo nikaendelea na masomo yangu. Kwa bahati nzuri matokeo yakatoka, sikufanya vizuri. Ikabidi niendelee na masomo mengi, masomo ya chuo, nikafanya mafunzo ya secretary. Baada ya kufanya secretary basi nikaendelea secretary, nikapata ajira. Lakini baadaye nilikuja kubadilisha hiyo professional. Nikaingia kwenye mambo ya research.
Vunja Mduara ni mpango ambao ni wa kutoa elimu ya afya mashuleni, na tunafanya mahususi kwenye mashule, shule za sekondari na vyuo, kwa sababu tunaamini vijana wengi ambao wako mashuleni bado hawajafanya maamuzi juu ya wenza wao.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tunawapelekea elimu ile mapema wajue kwamba kuna hili tatizo. Lakini pia kama nilivyosema, kwa sababu sasa hivi kuna kipimo ambacho kinafanya ndani ya dakika 5 unakuwa umeshajua kama una kinasaba. Tunawashauri wakapime. Na wakati tunafanya hizi kampeni tunafanya kabisa upimaji kule, wanakuwa wanajua. Tunafanya kwa vijana kwa sababu tunaamini tukifanya kwa watu ambao tayari wameshaingia kwenye mahusiano tunaweza tukaleta taharuki ya kijamii. Kwa hiyo tunataka vijana wakati bado hawajaanza mahusiano wajue. Na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumewapa elimu na uelewa, na hivyo wataenda kufanya maamuzi wakiwa ya busara, wakiwa wanajua. Na hiyo itachangia, tunaamini itachangia kupunguza idadi ya watoto wanaozaliwa na ugonjwa wa sickle cell. Na tunaamini tukipeleka elimu kwenye mashule, elimu kimpa kijana haitaishia kwa kijana tu. Atatoka, ataenda kuongea na marafiki zake, ataenda nyumbani ataongea. Kwa hiyo elimu itasambaa. Na Tanzania na bahati nzuri sasa hivi elimu ni bure mpaka sekondari. Kwa hiyo shule za sekondari ni nyingi sana. Vijana wengi wanaenda sekondari. Kwa hiyo tunaamini kwa kufanya hivyo tutakuwa tumefikia vijana wengi wa Tanzania. Na hiyo itapunguza idadi ya wagonjwa wanaozaliwa na sickle cell. Lakini hata kwa watu ambao tayari wameshafanya commitment ya wenza, ni vizuri wakapima kwa sababu hata wakigundua wao wana vinasaba Wakaoana wanajua wana vinasaba, kitakachotokea pale watakuwa wanajua sisi tuna uwezekano wa kupata mtoto mwenye sickle cell. Kwa hiyo watoto wao wakizaliwa watawafanyia kipimo mapema kujua je, mtoto amezaliwa na sickle cell. Na nikwambie tu ni kwamba ukimjua mapema mtu mwenye sickle cell, kwa nchi zilizoendelea Uingereza, Marekani, wao wanawapima watoto wao wote wanapozaliwa kuangalia kama wamezaliwa na magonjwa haya ya kurithi. Na kwa kufanya hivyo unapunguza vifo kwa 90%.
Kwa 90%.
Kwa sababu ukijua mapema kama mtu amezaliwa na huu ugonjwa, utampa matibabu pamoja na taratibu za namna ya kuishi, na hizo zitapelekea kumfanya asipate madhara yanayotokana na ugonjwa, na hivyo utakuwa umepunguza vifo vya wagonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo vitu viwili, vijana wajue, wale wanandoa wajue pia, ambao tayari wameshafanya, hata ambao wanataka kuingia kwenye ndoa wajue, kwa sababu vyote vina faida. Hii ya kwanza inaitwa primary prevention na hii ya pili inaitwa secondary prevention, ambayo itasaidia kuwapima watoto mapema na kujua kama wamezaliwa na ugonjwa na kuwapa matibabu. Lakini pia hata watu ambao tayari wako kwenye ndoa ni vizuri kujua, kwa sababu kama mzazi mmoja ana kinasaba na mzazi mwingine hana kinasaba, wao hawawezi kupata mtoto mwenye sickle cell.
Kujua hali zao.
Sawa?
Hivi kuna uwezekano wa hao wenye vinasaba wote wawili wakapata mtoto mwenye
Ambaye hana sickle cell. Yes, inawezekana. Yaani mkiwa wote mna vinasaba, una uwezekano wa kupata watoto wenye sickle cell. Inawezekana watoto wasiokuwa na sickle cell kabisa, na inawezekana ukapata mtoto ambaye ana kinasaba kama wewe. Sasa ukijijua una kinasaba na mwenzako hana kinasaba, nyie mnakuwa hamna uwezekano wa kupata mtoto mwenye sickle cell. Lakini mnaweza kupata mjukuu mwenye sickle cell. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyie mnaweza mkampelekea mtoto wenu akawa na kinasaba. Sasa mtoto atakapokuja tena na yeye kupata kule, kama mtoto hajitambui anaweza kaja akapiki.
kupata nani?
Kwa hiyo ni vizuri tu jamii yote ikajua hali yake ya ugonjwa.
Yeah, sawa sawa.
Yeah.
Shukrani sana kwa ufafanuzi huo. Mama Jane, shujaa wetu, labda ungewaambia nini watu ambao wanafuatilia matangazo haya na wale ambao wenye magonjwa haya ya sickle cell?
Mimi ujumbe wangu ni kwamba tukiwa katika huu mwezi wa uelewa wa sickle cell, na washauri vijana wapime kabla ya kuingia kwenye mahusiano au kabla ya kuingia kwenye ndoa, kwa sababu mimi mwenyewe pia sikuwa najua hili kitu. Tukafunga ndoa, baadaye ndo tukaja kujua hiyo kitu. Laiti ningekuwa nimejua mapema, nisingeolewa na mtu ambaye
Naye na
ana vinasaba. Yaani tungeepusha kupata huyu mtoto ambaye na yeye ana sickle cell. Ijapokuwa mimi pia nilifanya utaratibu ambaye kila mtoto nikimzaa lazima tukafanye kumchunguza. Kila akishafikisha miezi 3 naenda kumfanyia check up. Kwa hiyo tukapata mmoja ambaye ndo ana shida hiyo. Kwa maana nikagundua kwamba pamoja na kwamba mimi nina shida hiyo, na upande wa pili nao nikaambiwa kwamba na yeye atakuwa na vinasaba pia. Kwa hiyo mimi cha kushauri ni hicho. Alafu pia jamii iondoe unyanyapaa. Maana kuna watu ambao wanasema mimi siwezi kujitambulisha kwamba nina sickle cell. Kwa sababu ukishajitambulisha, hata kama ulikuwa na mpenzi ukamwambia mimi nina sickle cell, anavunja mahusiano. Na kuna wengine kabisa ndoa zilikuwa watu wanajiandaa kufunga ndoa, baadaye yule mwanaume alikuwa afahamu hiyo kitu, anakuja kufahamu familia, au anaenda kutambulisha familia, anasema mchumba wangu mtarajiwa, nataka kufunga naye ndoa, lakini ana hali hii.
Umeshuhudia hayo?
Wale wanasema hatuhitaji huyo mtu.
Basi hatuhitaji mtu.
Kwa hiyo huo ni unyanyapaa, kitu ambacho si kweli kwamba yule mtu mwenye sickle cell ni anaishi maisha ya kawaida tu kama akifuata masharti ya daktari, na ana uwezo wa kuzaa na akazaa mtoto ambaye ni mzima kabisa, ambaye hana shida ya sickle cell.
Sawa sawa. Ulishawahi kukumbana na changamoto ya kupata matibabu na dawa hizo kwa sababu ya gharama?
Kwa kweli hapana, kwa sababu mume wangu alikuwa amenikatia bima, na hiyo bima ambayo mpaka leo ndo natumia kwa Kila kitu ambacho nakuwa nahitaji.
Unadhani kama usingekuwa na bima ingekuwa tabu kidogo?
Kwa kweli ingekuwa mtihani.
Ingekuwa mtihani.
Na sijui kama hapa nilipofika.
Oh my God.
Japo ni kwa neema ya Mungu, lakini pia na matibabu na hiyo bima ambayo nilionayo imenisaidia mpaka sasa hivi na umri wa miaka 44.
Ni kwa neema ya Mungu. Sawa. Dr. Deogratias, tutakwenda Mbeya kule mwenzetu Kakuru Msimu na yeye atashiriki mjadala huu tukiungana naye, huku Tanzania ikiwa inatajwa nchi ya 4 kuwa na wingi wa wagonjwa wa sickle cell. Juhudi zinaendelea za huduma ya kutambua ili kuweza kuwapatia matibabu mapema wagonjwa hawa wa sickle cell. Kakuru Msimu, kama uko tayari nasi na kualika kujiunga nasi katika mjadala huu kuangazia magonjwa haya ya sickle cell. Karibu sana Kakuru Msimu.
Asante sana Jamali Hashimu kutoka studio zetu za hapo Dar es Salaam. Hapa Mbeya tumshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama, na ni jambo la heri kwamba Mbeya kuko salama kama ilivyo mengine, na tumefuatilia kwa karibu sana mjadala wetu kuhusiana na swala hili la Selimundu na mtaalamu wetu mlionaye hapo studio Jamali.
Sawa sawa. Na hebu tuambie huko Mbeya mmetuandalia nini baada ya wewe kufuatilia na mgeni wako hapa studio? Nini ambacho umejifunza kutoka kwa mtaalamu Deogratias?
Ni kweli kama tunavyofahamu swala hili limekuwa kidogo ni changamoto katika baadhi ya familia, na ndiyo maana kutokana na mazingira kama hayo basi nikaona kuna haja ya kutafuta moja ya familia yenye changamoto kama hii. Na ni kwa namna gani? Kwa sababu kunajua kwamba kuna baadhi ya watu wengine wanahisi kwamba kuna tamaduni fulani hivi ambazo sio za kawaida, pengine labda za kurogwa na nini. Lakini hapa niko kwenye moja ya familia ya dada huyu anaitwa Monica. Yeye atatuambia ana watoto wawili wenye tatizo hili, na nimefika hapa kumtembelea ili kusikia kwamba ni kwa namna gani akiendelea kwamba ni kwa namna gani amekuwa akipata changamoto na ni kwa namna gani anaishi na hawa watoto. Dada, habari ya asubuhi.
Namshukuru Mungu za leo.
Salama. Unaitwa nani na tuambie kulikoni hasa?
Naitwa Monica Mgambwa, niko hapa Mbeya. Mtoto wangu nina twins, lakini mtoto mmoja ni ana Selimundu. Ndio.
Ilikuwaje pengine katika mazingira haya?
Nilijifungua kawaida tu. Walijifungua kwa operation na watoto wangu wakawa wamekuwa vizuri, lakini ilipofika miaka mitatu, amini mwaka mmoja na miezi mitatu, huyu mmoja akaanza kusumbua, akaa kama vile tumbo linajaa sana, analia wakati mwingine. Sasa tukawa tufahamu nini tatizo, lakini baada ya kwenda rufaa hospitali wakampima wakagundua kwamba ana Selimundu. Kwa ndo changamoto ikaanzia hapo.
Okay. Na baada ya kufanya hivyo sasa, ni kwa namna gani wewe unaweza kuishi na hawa watoto hapa nyumbani kutokana na tatizo hili, na mmoja na tatizo ana Selimundu, mwingine hana?
Kwa kweli ni changamoto kubwa sana, kwa sababu mara nyingi huwa wanasumbua, na unajua mkoa wetu ni wa baridi. Kwa hiyo kwa kila wakati huwa anakuwa anapata maumivu makali, anakuwa anapata mikono yake huwa inajaa, saa nyingine damu inashuka. Kwa hiyo tunarudi hospitali pale wanatulaza kwa ajili ya kumuongezea damu. Ndio.
Na hospitali wanakuambiaje ukifika hospitali kuhusu swala mtoto huyu?
Mara nyingi huwa wanampa dawa za maumivu, anapunguza kwa ajili ya kumpunguzia maumivu, alafu wanamwekea drip kwa ajili ya kufresh ule uvimbe ambao anakuwa amevimba vimba, basi anaendelea vizuri.
Na kutokana na sasa na mazingira kama hayo, wewe umekuwa na mtoto huyu na mwingine hana, na una watoto unasema unao mapacha hapa. Ilikuwaje hospitali walikuambiaje madaktari baada ya kuona tukio kama hili?
Kwa waliniambia tu niwe na mkea, nisiwe na muacha. Mara nyingi anachezea maji au anapata ubaridi mara nyingi. Kwa hiyo ninakuwa ninamkea na mcover kwa sweta, soksi, ikifika wakati mwingine mizula hadi mikononi unamvisha gloves ili baridi isi.
Na sasa tukielekea mwisho sasa kidogo kwa kifupi sana, unaweza ukatuambia pengine jamii inayokuzunguka inakuchukuliaje kutokana na tatizo hili na imani za kishirikina, ilikuwaje?
Kwa kweli kiukweli watu wengi huwa wanashangaa sana, sababu hawa ni mapacha. Kwa hiyo ninapokuwa na wawili wanasema mmoja mbona kama ni mfupi, ameni mmoja mbona anakuwa ana mwili mdogo mdogo, mwingine anakuwa mkubwa. Sasa ukimwambia mmoja ana Selimundu, bado watu hawajaijua hii elimu ya Selimundu. Watu wengi sana hawajui kama kuna Selimundu bado. Kwa hiyo elimu nadhani ingesambazwa sana kwamba nini maana ya Selimundu, inatokanaje. Kwa hiyo mtu mwingine kumwambia mtoto ana sickle cell, anashangaa sickle cell ni nini? Naambia ugonjwa wa mtoto ana damu. Kwa hiyo unaanza kumueleza. Kwa kweli bado elimu haijafika. Ndio.
Lakini kwa familia yako vipi, kwa kumalizia kwa kifupi?
Namshukuru Mungu anashirikiana na mimi kwa asilimia kubwa sana.
Baba watoto.
Pia na yeye sana tunakuwa naye bega kwa bega. Namshukuru ndio.
Na Bila shaka umesikiza jamani, kwa kifupi sana tukizungumza na dada Monica hapa, na ni jambo lililoje, pengine daktari hapo atatusaidia hapo studio. Inakuwaje mapacha hawa wawili, huyu na huyu hapo wote ni mapacha, lakini unashangaa mmoja ana selimundu mwingine hana. Labda daktari atatufahamisha kwa jambo hili linaweza likatokea, na yeye dada ametuelezea hapa ni kwa kiasi gani pia amejitahidi kuwatunza watoto wake hawa, na muda wote amekuwa akienda hospitali kufuatilia taratibu za matibabu, na kutokana na hali ya hewa ya Mbeya kama alivyozungumza kwamba ni baridi, kwa hiyo masuala haya yote imekuwa akizingatia kwa maana ya mavazi, kama unavyoona sasa hivi wamejikinga kwenye makoti mazito hapa. Kwa hiyo ni familia ambayo mpaka sasa hivi inaishi kwa upendo licha ya changamoto hii iliyopo, lakini ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa maana kwamba kadri siku zinavyoenda sasa wanazidi kuelimika na kubadilika. Kwako Jamali Hashimu, kuendelea na kipindi hapo studio.
Asante sana Kakuru Msimu kutoka Mbeya, na hongera sana kwa mama huyo na pamoja na familia yake kwa kupokea jambo hilo kwa wema kabisa na ungwana. Tunawatakia kila laheri. Sasa daktari, nakuja kwako.
Karibu.
Tumeiona moja ya familia, imekuwaje mapacha wale, mmoja ana ugonjwa huo, mwingine akiwa hana ugonjwa, lakini wamezaliwa na mama mmoja.
Asante sana.
Kitaalamu, hebu tufafanulie.
Asante sana. Na hii ni mojawapo ya vitu ambavyo vina very interesting kwenye sickle cell. Hapo kuna vitu viwili. Cha kwanza inawezekana, kwanza tuongelee mapacha. Mapacha kuna aina mbili za mapacha. Kuna mapacha wanaofanana wanaitwa identical twins, na mapacha ambao hawafanani wanaitwa fraternal twins. Kwa hiyo mapacha wafananao wao, hata wao wameshawahi kuona mapacha, kuna wale wanaofanana sana. Wale wangekuwa ni mapacha wanaofanana wote wangekuwa na sickle cell kwa sababu wanakuwa wametokana na yai moja. Lakini kama wale ni mapacha ambao hawafanani, fraternal, kuna uwezekano mmoja akawa na sickle cell na mwingine akawa hana sickle cell. Lakini pia hapo hapo nisisitize, inawezekana kabisa wote wawili wana sickle cell. Sina uhakika kama wameshapimwa. Kama wameshapimwa na wote mmoja anayo, mmoja hana, maana yake ni mapacha wasiofanana. Lakini pia kuna mapacha ambao wote wana sickle cell na ni mapacha, lakini mmoja anakuwa anaumwa na mwingine anakuwa haumwi. Ukiwa na sickle cell tuna aina mbili za watu wenye sickle cell. Wote tayari wana sickle cell, wana ugonjwa, lakini kuna wale ambao hawapati dalili mara kwa mara. Yaani wako very stable, wako safi, wanaenda kama vile hawaumwi. Alafu kuna wale ambao wanapata dalili mara kwa mara. Yaani analazwa hata kwa mwezi mara tatu. Sawa eh? Kwa hiyo inawezekana hizo scenario mbili zikatokea kwa mapacha. Aidha labda ni mapacha wafananao, ni mapacha wasiofanana, au ni imetokea ile hali ambayo mmoja ana tunaita less severe sickle cell disease, au na mwingine ana severe sickle cell disease. Inawezekana pia. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho bado wataalamu wanakifanyia kazi kuangalia ni kwa nini kuna baadhi ya watu wao wana sickle cell lakini huwezi kujua kabisa.
Bado mnafanya utafiti
Anaenda, sisi tulishai kupata mgonjwa pale Muhimbili, ana miaka 34. Ndio tumemgundua. Tena tulimgundua kwa sababu alipata complication wakati wa kuzaa. Lakini huko nyuma hajawahi kupata dalili yoyote, lakini alikuwa na sickle cell. Lakini wengine akifika tu miezi 4 tayari.
tayari.
Unaona sasa hatujui. Kwa hiyo tafiti zinaendelea, na bahati nzuri Tanzania tuna kitengo ambacho kiko vizuri sana ambacho kinafanya tafiti za sickle cell kule Bugando na Muhimbili University pale. Moja wapo vitu wanavyojaribu kuangalia ni kwa nini baadhi ya wagonjwa wako vizuri na wengine wako vibaya. Yeah.
Nakushukuru sana Daktari Deogratias kwa ufafanuzi huo, na hakika tumefahamu na tumeelewa mambo yanavyokwenda. Nakushukuru sana Jane kwa ushujaa wako na elimu utaendelea kupaza sauti kwa watu wengine. Asante sana.
Asante sana mtangazaji.
Nakushukuru nawe mtazamaji kwa kufuatilia matangazo haya ambayo tulikuwa katika mjadala wetu wa kuangazia magonjwa haya sickle cell. Mimi ni Jamal Hashim na pumzika na kisha nitarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi, kipindi ni Morning Trumpet.